Yes, bwana mtazamaji wa Mbuke Online TV, bwana gusa achia twende kwao. Imeweza kumfaidisha msanii Baba Levo amegusa ameachia na ameweza kushinda milioni 107. Bwana Baba Levo alibeti katika mtandao wa kubeti wa WhatsApp bet, wa Wasafi Bet, kampuni hiyo ambayo pia Baba Levo yeye ni balozi, bwana aliweza kubeti shilingi milioni 27 bwana, alikiwekea Yanga kupata ushindi wa goli 3 dhidi ya TP Mazembe. Sasa bwana Baba Levo bwana baada ya Yanga tu kupata goli 3 bwana akaibuka mshindi wa kushinda milioni 107 bwana. Kwa hiyo Baba Levo ametamba sana mtandaoni akisema kwamba Wasafi bwana wampe hela yake, Wasafi Bet wampe hela yake, ameweza kushinda hii leo. Kwa hiyo gusa achia twende kwao ameweza kumfaidisha Baba Levo bwana. Gusa achia twende kwao. Na pia kwenye Instagram yake ameandika kwamba jamani, Diamond apokee simu zangu. Alikuwa na utani tu na bosi wake, lakini Baba Levo ameibuka kidedea. Hii ni mara baada ya kushinda kiasi hicho cha fedha cha milioni 107, na anasema hii leo anaondoka kwenda safarini Uturuki kula bata na shughuli zingine za kiofisi ambazo anazifanya yeye. Kumbuke Baba Levo ni balozi wa makampuni mbalimbali hapa nchini na pia ni mtu ambaye alichukua tuzo ya influencer wengi ambao ameinfluence vijana wengi wakubwa, lakini pia ni bosi wa kikundi cha wachekeshaji Cheka Plus ama Cheka Tu.
Yeah! Naomba fedha Wasafi Bet. Wasafi Bet naomba fedha.
So Baba Levo bwana ameweza kushinda milioni mia moja na saba.
Nawaambieni kila siku betting ni roho ngumu.
Gusa achia twende kwao yampatia Baba Levo kiasi cha fedha hicho hapo.
Weka roho ngumu. Wasafi Bet.
Msikie Baba Levo mwenyewe huyo hapo akiweza kuongea.
Niliwaambieni ishirini na saba yangu itawatoka kwenye roho. Itawatoka kwenye koromeo.
Gusa achia twende kwao.
Tayari goli tatu hizi hapa. Na niliwaambia nambetia Yanga peke yake goli tatu. Thank you. Wasafi Bet, ndugu yangu Diamond, nakuheshimu sana, nisamehe ndugu yangu. Kulikuwa kuna namna yoyote kwa sababu ningekwepwa ungechukua hela zangu. Ni muda wa kunilipa. Wasafi Bet mkwanja kila bet. Ndogo wangu nasikia rasa. Muda wa ada. Tunalipa ada na leo naenda zangu Uturuki, kwa hiyo nitakuwa niko raha kujimimina huko Uturuki. Thank you.
Ya namna hii ambavyo Baba Levo bwana alikuwa akitamba. So dondosha komenti yako hapo wewe uweze kuniambia unazungumziaje swala hili, lakini pia je, wewe ni mdau wa kubeti? Kama mdau wa kubeti, wewe ni shabiki wa Simba ama shabiki wa Yanga, hebu dondosha komenti yako hapo niambie, je, wewe gusa achia twenda kwao imekuwaje leo? Mkeka umechanika ama mkeka umetiki kama Baba Levo? Dondosha komenti yako hapa niambie, tuweze kushare sisi wote ni familia, tuweze kushare, tuweze kujua vipi ndugu yangu, je, gusa achia twende kwao amekufaidisha ama kama wewe ni mshabiki wa Simba au mshabiki wa mpira, mdau wa mpira, vipi mechi ya kesho tuwekaje? Utuambie na sisi wakamaria wengine wa kubeti tujue tunawekaje, kama wewe mtaalamu, na tamfuata Baba Levo bwana toka naye kitako aweze kutupa siri. Niambie wewe mechi ya kesho unawekaje ya Simba na Yanga? Ama leo umewekaje gemu ya Yanga? Je, imekupa gusa achia imekupa mafanikio ama gusa achia imeenda tenge kwako? Naitwa Yusuf Mbuke, CEO wa Mbuke Online TV. Bwana usisahau kulike, kusubscribe, kucomment pia uweze kushare na marafiki kwa taarifa nzuri na taarifa kemkem ambazo hatulali, tunakupatia muda wote taarifa hizo ili uweze kushiriki nasi na uweze kuwa ni mwanafamilia, kwa sababu tunakuandalia kile ambacho kipo sahihi.